Nimeamua nije nitoe kabla sijarudi kijijini, nimeamua nije nimshukuru Mungu.
Au una safari ya kurudi kijijini? Nyumbani ni wapi kijijini?
Mpwapwa.
Mpwapwa. Karibu sana ushuhudie.
Mimi nimekuja kutoa ushuhuda. Jumanne ile ya maombi na ushauri nilikuja hapa nikawa nimepitiliza siku.
Ulifika Jumanne, siku ya kuonana na mtumishi mmoja mmoja.
Ndiyo. Ndiyo. Nilivyokuja akaniombea, alivyoniombea ndiyo.
Na ulikuwa tayari umeshapitiliza siku. Miezi 9 ilikuwa imekamilika ila kujifungua bado.
Ndiyo. Alivyoniombea akasema nina shida. Jumatano ndo tulitaka twende hospitali.
Ambayo Jumanne ametoka kanisani na mmeombewa.
Ndiyo. Kabla tujaenda hospitali uchungu ukaanza. Alhamisi jioni mida ya saa 3 nikajifungua.
Ukajifungua.
Ndiyo.
Chapia Bwana Yesu makofi mazuri. Ongeza tena, ongeza tena, ongeza tena hapo ulipo.
Na nilijifungua kawaida, mwanangu ndo huyo hapo.
Chapia Bwana Yesu makofi mazuri hapo ulipo. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Umekuja na mtoto kabisa.
Ndiyo.
Na mimi pia nataka niongeze hapo hapo kwenye ushuhuda wa mwanangu. Nadhani yeye mambo mengine kayaacha. Wakati mimi bado nipo kijijini, yeye ameolewa yupo huku na mume wake. Nikawa naona ananipigia simu siku hiyo anasema hivi, mama, naona kama tumbo linauma sana, yani na kitu kinakuja kifuani. Sasa mama yangu mzazi anakaa huku huku, ndo akawa amemwambia kwamba twende kwa mtumishi akakuombee. Wakaja pamoja na bibi yake huku kwa mtumishi, akawa amemuombea, na alipokuwa anamuombea vile mapepo yakawa anasema kwamba anataka kutoa mimba. Lakini mtumishi akasema hivi kwamba mapepo hayawezi kutoa mimba, hayana mamlaka na utajifungua salama. Kwa hiyo toka siku
Yaani wakati wa maombi, wakati anaombewa.
ile wakati anaombewa. Kwa hiyo tangu siku ile tena nikaona wananipigia simu kwamba anaendelea vizuri. Ndio nimekaa mpaka akafikisha miezi 9, nikasema nije nimsubilizie ajifungue.
Amen.
Nilivyokuja huku tena mpaka siku zimepita, anaelekea mwezi wa 10. Ndio siku ya Jumanne ya tarehe 29 tukasema hivi twende kwa mtumishi akatuombee.
Amen.
Tukaja hapa mtumishi akawa amemwombea tena, mapepo yakacharuka yani kwa nguvu kwamba yameshamuua mtoto aliyoko tumboni.
Mapepo yakacharuka yakawa anasemaje?
Akasema kwamba yameshamuua mtoto aliyoko tumboni. Kwa hiyo ilichobakia na mama ya mtu naye afe na mimba.
Afe.
Na yeye kipindi hicho hicho cha miezi iliyopitiliza alikuwa anaota yani kama ya kujifungua mtoto, lakini kukicha mtoto hayupo. Kwa hiyo tulipokuja kwenye maombezi alikuwa anaota yani kila siku kama ananyonyesha mtoto.
Alikuwa anaota ndoto gani?
Lakini mtoto akawa hajajifungua.
Hana.
Kukicha tumbo linauma, kukicha linapoa. Tumbo linauma, kukicha linapoa kama wiki nzima. Tulipokuja kwenye maombi mtumishi ndo akamuombea, mapepo yakatoka, akasema nafungua kila kitu, nafungua mtoto aliyoko tumboni atakuwa hai kuanzia sasa.
Oh yes. Oh yes.
Kwa hiyo hivyo Jumanne ile Jumatano kweli mtoto akauma uchungu moja kwa moja.
Amen.
Tulipoenda hospitali, namshukuru Mungu akajifungua salama kabisa.
Chapia Bwana Yesu makofi mazuri hapo ulipo.
Alikuwa yani alijifungua kwanza, sikutarajia kuwa atajifungua, manake mimba ilimtesa sana mimba hii. Kwa hiyo akajifungua salama kabisa, tunamshukuru Mungu. Na nikasema hivi kwamba twende tukamshukuru Mungu kama alivyosema yeye kabla hatujarudi kijijini. Namuomba Mungu ambariki sana, na naomba watu wa Dodoma mtumie mtumishi huyu
Amen. Oh yes. Amen.
mahali popote pale, hata kwa wale ambao hawamwamini,
Huu ni ujumbe kutoka Mpwapwa. Amen.
Amen.
hata kwa wale ambao bado hawamwamini mtumishi kwamba anaweza, basi waambieni kuwa anaweza, kwa sababu kaweza katika mwanangu.
Oh yes. Amen.
Pia mimi vile vile mwenyewe nilikuwa nimeng'atwa na mdudu kwenye kidole hapa tangu mwezi wa kwanza mvua zilivyonyesha. Mdudu huyo ni mdudu wa aina ya nge. Aliponing'ata nikajua tu mbona huwa hayaumi. Baada ya kupita siku mbili mguu kaanza kuwasha, unawasha, yani natamania kukata ule mguu. Umewasha kwa muda mrefu, mwezi mzima mguu unawasha. Ilipotulia kwenye kuwasha mguu pakaanza kuuma. Mguu ukawa unauma, unawaka moto, unauma, unawaka moto. Mume wangu akaniambia hivi kwamba twende kwa waganga wa kienyeji.
Wanaume hao,
Akasema hivi kwamba najua tu
wakina baba mpo.
akasema najua tu jibu litapatikana.
Nikamwambia mume wangu, mimi kweli kwa waganga siendi, manake nimeanza muda mwingi sana nahangaika na waganga, lakini majibu siyapati, ni shida vile vile. Kwa hiyo mimi kwa waganga kwa kweli siendi, nikakataa kata kata.
Siendi. Amen.
Mimi tu nikaanza kumuomba Mungu kule kule nyumbani, lakini mguu bado hauweki nafuu. Nilipokuja huku Dodoma, nikawa nimemhadisia mamangu, akanipa maji ambayo alitoka nayo huku.
Aliyotoka nayo hapa.
Akawa amenimwagia pale yaliyoombewa.
Yaliyoombewa.
Akawa amenimwagia pale.
Na kipindi hiko bado mguu na maumivu.
Mguu bado una maumivu na unawasha sana yani. Pakawa pamewekea na kikovu, yani kama kidonda ambacho hakiponi.
Kwenye mguu mahali ulipong'atwa na nge.
Hapo hapo mahali nilipong'atwa na nge. Aliponimwagia maji kwa kweli toka usiku ule sikuona mguu sijaona maumivu yoyote. Na siku hiyo wakati tena tumekuja na mwanangu kwenye maombi, nikawa nimekuja na maji, nikarudi nayo, nikaendelea kumwagia mpaka sasa hivi mguu umepona.
Oh yes. Umepona kabisa. Chapia Bwana Yesu makofi mazuri. Ongeza tena na tena. Hakika ni Mungu ametenda. Hakika ni Mungu. Sasa hivi kuna maumivu.
Hamna maumivu yoyote.
Na hilo kovu
Na hiyo kovu ndo limebakia kidogo tu linaishia hapo.
na linapotea kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Hakika ni Mungu ametenda, hakika ni Mungu amefanya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amina.
Lakini sasa unajisikiaje?
Sasa hivi mimi najisikia tu raha, nimepata mjukuu kwa njia rahisi sana ambayo Mungu ameweza kunitendea.
Oh yes. Oh yes. Amen.
Mungu ambaye amempa ufunuo mtumishi Godi, kamtendea mwanangu kwa kweli, katendea familia yangu, kwa sababu tusingefika hapa, inawezekana mwanangu sijui ningemkosa mpaka sasa hivi ningekuwa matatizoni.
Amen. Amen. Hakika ni Mungu ametenda, utukufu unaye Bwana Yesu, kwa maana ni aliyefanya, kwa maana ni aliyetenda. Amen. Amen.